Mimi naitwa Inspekta Martin Shila, ni mratibu wa programu ya usalama wetu kwanza katika wilaya za kipolisi Kariakoo pamoja na Kati. Leo nimekutana na madereva wa New Vision Driving School hapa shule ya msingi Lumumba, ambapo tumeweza kujengeana uwezo juu ya namna ya kukabiliana na mambo mbalimbali ikiwepo matukio mbalimbali ya kiugaidi na baadhi ya vitu ambavyo ni ya misimamo mikali. Wamekuwa wakikutana pia na baadhi ya vitu barabarani ikiwepo kudhuriwa na watu wenye hasira kali pale ambapo labda wamesababisha ajali. Kwa hiyo elimu tuliyopeana msaada wake ni kwamba inabidi kuwa na fikra zinazofanana, kwamba lazima tuwe na fikra zinazofanana kutoka kwenye kuamini jambo fulani, basi uamini na wewe umejumuishwa kwa maana ya sheria zilizowekwa zimewekwa kwa ajili ya kutulinda sisi sote. Hakuna ambacho kiko nje au kwa ajili ya kukandamiza. Simama kwenye taa, maana yake ni sheria imewekwa kukulinda wewe, kwa maana taa nyekundu. Lakini pia pamoja na hayo kama taa imeruhusu kuondoka, basi ina maana ukiondoka kule utakuwa salama. Kufuata na ishara mbalimbali, hizo zote ni fikra ambazo zilipitishwa na baada ya taratibu zile kupangwa, basi wajibu wetu ni kuzifuata na kuzitii ili tuweze kuwa na maisha salama kuliko kila mmoja akaamini jambo lake analoliamini. Wamefurahi, lakini ni ushirikiano mzuri tulionao kati ya madereva. Hii pia nimewapa mawasiliano ya viongozi wakiwepo mkuu wa polisi wa usalama wa barabarani wa wilaya ya Kariakoo na mkuu wa polisi wa wilaya. Nimewapa namba zao kwa ajili ya mawasiliano, lakini bila kumsahau mkuu wa upelelezi wa wilaya ili waweze kuwasiliana. Tumekubaliana ushirikiano wa hali ya juu kwamba uhalifu sasa kupitia barabarani, watu kujiandaa kuwa kundi kubwa kwa ajili ya kutenda uhalifu usiwepo tena. Wameelewa na tumeenda vizuri, wameelewa sana, darasa lilikuwa zuri. Nafikiri ni mitazamo, lakini tunapokaa nao wanaelewa kwamba kuna urafiki mkubwa. Ni ile dhana tu ya kwamba polisi si rafiki, lakini polisi ni rafiki, na ndio maana janga au tatizo lolote likijitokeza la barabarani, mtu wa kwanza ni polisi, anakuwa first responder. Na hata leo nimewashauri kwamba wasio wanasita kutoa taarifa. Kwa hiyo tunajitahidi kuendeleza kuwajengea uwezo huo, na wao wanakiri kwamba uhusiano kidogo walikuwa wanaogopa ni waoga, ila kupitia hizi elimu uhusiano unazidi kuimarika, wanazidi kubadilika na kufanya kazi na polisi kwa pamoja. Wito wangu ni kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani, kuhakikisha kwamba wanatenda vile ambavyo sheria zinataka ili kuweza kuepusha baadhi ya migogoro inayoweza kujitokeza kupitia wao.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.